Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum munfiru fi sabilillah ithaqaltum fil ard araditum bil hayati ad-dunya ala al-akhirah. Enyi waumini, mbona mnapoambiwa nendeni au ingieni katika mapambano ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, infiru fi sabilillah, mbona mnapoambiwa maneno haya ithaqaltum, mnakuwa wazito, inakuwa miguu yenu haiwezi kuwabeba kuwaondoa ili kutembea katika ardhi hii kwenda kupigana, kwenda kuingia katika mapambano ya kuitetea dini ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mmeridhia maisha ya dunia kushinda maisha ya akhira? Sasa baada ya hii lawama na haya maneno mazito makali ya Allah subhanahu wa ta'ala, linakuja onyo. Onyo linasema illa tanfiru, msipotoka kwenda kupambana ili kuitetea dini ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, yu'adhibukum adhaban aliman. Allah azza wa jalla kwanza atawaadhibuni adhabu inayoumiza kali, wayastabdil qauman ghayrakum, na kisha baada ya hapo Allah azza wa jalla baada ya kuadhibu atawaondoeni, awabadilishe. Yastabdil, hii ndio inaitwa sunnatul istibdal. Waislamu wakiamua kwamba hawataki kuitetea dini ya Allah azza wa jalla, wamekuwa wazito katika kuitetea haki ya Allah subhanahu jalla wa ala ili ienee, kila moja kadiri ya vile ambavyo Allah azza wa jalla amemjalia. Mkishindwa kufanya hivyo, mkishakuwa wazito wa kufanya mambo kama hayo, yu'adhibukum adhaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadhurruhu shay'a. Vile vile kama alivyokariri katika sunna hii ndani ya Qur'ani mara kwa mara, anakariri hapa jalla jalalu vile vile hii kanuni yake ya kwamba Waislamu wakiwa wazito kuisimamisha dini ya Allah azza wa jalla, hilo halimdhuru Allah subhanahu. Hili tulielewe vizuri ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yadhurruhu taqa'us almutaqa'isin wala yadhurruhu man takhadhal fi nusrati dini Allah azza wa jalla. Yoyote ambaye atakaye achilia na kuona kwamba kuinusuru dini ya Allah azza wa jalla ni jambo zito, basi hili alimdhuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote. Isitoshe, wale walio na msimamo huu tutaadhibiwa, na isitoshe tutabadilishwa, kutaletwa watu wengine. Awajua Allah azza wa jalla hawa watu watakuja kutoka wapi, atawaleta vipi, ni watu aina gani, ajua yeye subhanahu jalla wa ala aliyesema maneno haya. Lakini sisi tunajua kwa yakini ya kwamba tukiwa wazito kwa kuitetea dini ya Allah azza wa jalla, atatuondoa, atubadilishe kuja watu wengine. Mimi na wewe tutakaa kando, tutaondolewa sisi, kuletwe wengine walio na ghera ya Allah, ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao hawana ghera juu ya dini ya Allah azza wa jalla, wakaiona dini hii si lolote si chochote, ni dini ya Uislamu ambao Uislamu huu ameurithi kutoka kwa wazazi wake, bado hajaelewa thamani ya Uislamu. Huu Uislamu yeye umemfikia vipi? Ni kuwa amezaliwa katika familia ya Kiislamu, baba na mama ni Waislamu, ndipo hapo alipata Uislamu wake. Zaidi ya hapo haelewi, na kwamba kuwa kwake yeye kwamba ni Muislamu kuna kazi ya kufanywa kubwa, kuna kazi kubwa inatapaswa na inawajibika kwa kila Muislamu asimame nayo, kila mmoja katika nyanja yake, kila mmoja katika upeo na uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu aweza jihadi ya silaha inaposimama kwa masharti yake na kwa nidhamu yake. Huyu ana uwezo wa jihad ad-da'wa bid'awa fi sabilillah, na huyo ana uwezo wa jihad bitaalim, kwa kusomesha Qur'ani, kwa kusomesha ilmu. Huyo ana uwezo kwa kupitia kwa mambo mengine mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyabainisha. Tukiwa wazito, tusidhani wala tusifikirie hata siku moja ya kwamba eti dini ya Allah Azza wa Jalla itafifia. Dini ya Allah Azza wa Jalla, kwa sababu ya uzito wetu na kwa sababu ya kurudi kwetu nyuma na kuamua kwamba dini ya Allah Azza wa Jalla tumekataa kuiendeleza na kuisimamisha na kuitetea, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kuitetea haki yake, ataendelea kuisimamisha dini yake bila ya sisi ambao tumeamua kazi hiyo kutoifanya.